Chama cha Mapinduzi. Sasa inawezekana kadi akawa hana, lakini ana mapenzi na Chama cha Mapinduzi, lakini inawezekana kadi hana na pia labda anatuangalia Chama cha Mapinduzi kwa kutukadiria hivi, lakini mimi nataka niwashawishi ninyi wote kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chenye wagombea wenye uwezo wa kuwawakilisha vizuri, ndicho chenye wagombea wenye uwezo wa kuzisema hoja zenu bungeni, ndicho chenye wagombea udiwani walio bora kabisa wanaoweza kuunda halmashauri zetu zikatatua changamoto tulizonazo katika mitaa yetu. Kwa hivyo naamini machifu wetu mtatusaidia kwa upande wa madiwani kushinda kwenye kata zote za mkoa wa Mbeya, kwa upande wa ubunge kushinda majimbo yote ya mkoa wa Mbeya, lakini pia Dr. Samia Suluhu Hassan kuongoza kwa kura nyingi. Si mlikubalia baba zangu eti?
Ambaye ndio chifu wetu mkuu, nyinyi mlimsimika wenyewe, si ndivyo? Chifu Hangaya. Chifu, kwa salamu za kwanza ni za Chifu Hangaya, tuko na makofi mingi sana. Salamu za pili ametuomba sote na mimi mtoto wenu, na mimi nisema mbele yenu pale, mwaka huu kuna uchaguzi. Chifu Hangaya ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan anagombea urais. Anagombea nini? Urais. Anawategemea nyinyi sehemu ya machifu wenzake ambao mlimsimika kuwa chifu mkuu, mtakuwa kipaumbele na mtakuwa mstari wa mbele kuhakikisha mnamheshimisha chifu mwenzenu Hangaya duniani kote, awe chifu wa kwanza Hangaya kuongoza kwa kura nyingi, dunia ishangae. Wangapi wanasema watafanya hivyo? Nione mikono hapo. Haya, hilo la kwanza. La pili, tukubaliane, amwe au nyinyi ndio wakuu wa kaya. Uongo? Kwa kaya zetu wapiga kura wako chini yenu. Uongo? Sasa wale wapiga kura wakati fulani wanasahau tarehe. Siku ya kupiga kura mtusaidie, Mheshimiwa Chifu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Machifu Mbeya Vijijini, mtusaidie, mtusaidie. Agenda namba moja kila kaya iwe ni kuwaondoa, kuwaamsha.
Tembeleeni kata zetu zote. Kila kata ina diwani, alafu ina picha ya Patali, Patali shida Patali, alafu ina picha ya Samia Suluhu Hassan. Watu hawa kila mmoja tunatamani kuona mwaka huu uwe ni mwaka wetu kuonyesha tumevuka malengo kuliko mikoa mingine yote. Ingependeza sana. Lakini pia wale ambao wako jimbo la Uyole, wazee wenzangu, jitahidini, mama yetu ametuheshimisha sana sana sana, apate kura za ndio zote.
Sana.
Anza jina lako mwanzo kabisa. Mimi naitwa fulani.
Mimi Isambi Mzosia.
Ehe, ndio mzee, karibu.
Asante.
Pengine kwa nini unashawishika kuona Dr. Samia anahitaji kupigiwa kura lakini na wabunge kutoka Chama cha Mapinduzi, na leo umekutanika hapa kwa lengo la kufanya hicho kitu?
Tunaona maendeleo yako mazuri. Natufaidisha vingi sana. Naendelea vizuri, yani kila kitu, barabara nini, shule, zahanati.
Wote wakina Lyoto ni letu ni moja wote. Kwa viongozi wote, viongozi wetu tuwaombee kula nyingi. Kijana wetu huyu hapa, mbunge wetu wa Uyole, amesema Lyoto, anasema sio wa Uyole tu, kote huku ameisafisha hapa mjini, kwa hiyo inakwenda kuisafisha Uyole. Tunaomba sisi machifu Una uwezo mkubwa sana kwa kila njia, ili tuwe wachunguzi sana wale wabaya, wale wabaya, wabaya wetu sisi machifu ni kazi yetu sisi walinda usalama. Anayetuletea kuto kujua sisi tumwandame huyu kwa namna yetu. Najua sisi machifu, hata kama ulikuwa namna gani wewe, hata kama wewe unafanya mabaya, sisi hata njia zozote tu tutakuingilia. Hatutaki mtu anayofanya uchafu wa ajabu, wapinzani pinzani wa ajabu ajabu. Kama ni mpinzani naye aombe kula, hatumkatazi. Ndugu zangu, kwanza.
Mimi natokea kata ya Tembela, tarafa ya Tembela, wilaya ya Mbeya vijijini. Tunamuunga mkono Dr. Samia kwa sababu ya kazi zake ambazo amezifanya zinaonekana machoni petu sisi machifu. Na sisi ndio wahamasishaji, ndio watunza amani na ndio walinzi wa amani. Kwa hiyo tunataka nchi iendelee kuwa na amani kwa sababu Tulia ameilinda amani aliyoikuta kipindi kile alipolisi baada ya kufa Dr. Magufuli. Kwa hiyo huyu ni mama ambaye amejizatiti na tunamwamini. Matendo yake, kazi zake, huruma yake kwa watu wake, mapenzi kwa taifa lake. Ameonyesha vitu vingi, yani ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa shule, viwanja vya ndege, mahospitali ameboresha. Lakini pamoja kwamba kuna watu wengine kweli wanamwangusha katika mahospitali, lakini haya siwezi kusema hapa tena kwa sababu haya yatamwangusha. Lakini yeye ni mama ambaye kweli ni shupavu na anaongoza kuliko, pamoja kwamba amerisi mengine ya machifu wengine ambao aliwatangulia, lakini yeye ameendelea kuyadumisha kwa ufanisi yale ambayo yeye ameyaweza.
Chifu na chama kingine tumfanyeje? Sawa. Nawashukuru sana. Yaani machifu, naomba mjitahidi. Hakuna mwingine. Ni nani? Tarehe 29 wote tujitokeze, na kila chifu atembelee kata zake zote kuhamasisha. Sawa.